Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi basi Israeli na aseme sasa.
Israeli linaseme sasa.
Lakini ningekuwa na sauti ya kuimba pia bwana, yule mwimbaji ninayo, ila ningekuwa okay, let me ngoja ni simplify, yani kwamba ningekuwa na uwezo wa kuimba hapa au unaniruhusu niimbe?
Eh, hivi wewe huna sauti ya kuimba? Eh, eh, imba kidogo sekunde 30.
Kuna wimbo umeimbwa na nani? Mzee wa Live on Live anajua.
Eh.
Kuna wimbo unasema haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba.
Aha. Hapa ni mkono wa Mungu umetubeba.
Sijui unaelewa.
Asante, nimeelewa. Sasa mimi naomba nisipoteze muda, nimwite hapa producer wa kipindi. Kipindi hichi kinaandaliwa na Witness Mbise, Bibi Witness Mbise, ambaye kimsingi yeye amekuwa akibeba majukumu mazito.
Dada pekee aliyeko ndani ya HM.
Of course hilo lazima tuliweke wazi. Amekuwa akibeba majukumu mazito ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawasawa. Kila kitu kinakwenda sawasawa. Timu ya Morning Shine ni kubwa, lakini inaongozwa moja kwa moja na Witness Mbise kuhakikisha kwamba vipengele vyote ambavyo tuko navyo, mahubiri kwa upande wa kurasa za magazeti, lakini pia tone la ufahamu sambamba na Funguka, package nzima Morning Shine mambo yake anakuwa anayandaa mwenyewe moja kwa moja, na leo tuko naye hapa, tutakuwa na maswali kadha wa kadha tukimuuliza kuelekea siku ya maadhimisho, siku hiyo ambayo ni Alhamisi ya wiki inayokuja, itakuwa ni mwezi wa 3. Lakini leo atakuwa anatupa nini kitafanyika hasa hasa kwa siku husika, si ndio?
Ndio bwana Witness, madam, mimi namuita madam. Madam Witi ni miongoni mwa wadada wachache ambao wamebaki mpaka sasa hivi. Ni miongoni mwa wadada ambao akichicha Maria jambo lake yani linaenda, yani hakuna mtu wa kumrudisha.
Sawa kabisa,
Mi huwa namwambia kabla sijaenda kwa PM lazima nije kwako producer.
ni sawa kabisa.
Anasemaga nenda tu huko huko, ila ni protocol. Si unajua? Kwa mimi na appreciate akipanga jambo lake bwana.
Lazima likae sawa sawa.
Yes.
Sasa tusipoteze muda, mimi nafikiri tumuite tu moja kwa moja aje hapa ili basi aweze kufanya jambo lake.
Wow.
Oh yeah. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, na niseme tu kwamba mimi sitakuwa nimefanya vizuri kama sitakata utepe huu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
La Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wow.
Amina.
Wow, tumezindua rasmi sherehe hizi za Morning Shine Day. Na nimshukuru sana Mungu. Kipekee nimshukuru sana Mungu kwa sababu leo ni tarehe 28 mwezi wa pili, 29 tuseme, mwezi wa pili, kwamba toka tumeanza Lemwai pamoja na
Of course. 29. Eliudi Shagali.
Eliudi Shangari, sijui amewahi kukaa China kidogo.
Nilitaka unisahau jina langu hapo baadaye nikupige five. Wow.
Yes. Kuna vijana hapa.
Yeah.
Huyu atakuwa ni Frank Lukoko. Anachia mabomu ndani ya nyumba.
Bahati mbaya au bahati nzuri alipita jeshini bwana. Kwa hiyo anajua itifaki.
Aha, okay. Okay.
Sawa sawa, inatosha mtu wa Mungu.
Sasa nianze tu kwa moja kwa moja bila kupoteza muda na jambo hili. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi ya kipekee. Unajua kumshukuru Mungu si lazima ushukuru mambo makubwa sana. Kuna mtu anaweza kusema kipindi chetu kina mwaka tu, mbona sasa sisi tuna miaka 25, tunasherehekea miaka mingi, miaka 100. Okay, Mungu aliwafikisha hapo. Lakini kwa mwanzo huu kwetu ni mkubwa sana kwamba tumefikisha mwaka. Kuna mwingine anaanza akiwa tuna wiki kadhaa au miezi kadhaa jambo linakufa. Lakini sisi tumemaliza mwaka sasa hivi na miezi kadhaa, unajua ni mkono wa Mungu umetubeba kama mlivyokuwa mkiimba nyimbo yenu hapa. Kwa hiyo tukasema tunasababia kumshukuru sana Mungu leo. Bila tusingetimiza mwaka mmoja kwa kipindi chetu kizuri, na kwa sisi jambo hili ni kubwa sana. Lakini pia tuligundua umuhimu wa kuanza na Mungu Lemwai. Na ndio maana hakuna siku tumewahi kufanya Morning Shine bila kuanza na neno la Mungu na maombi.
Oh.
Toka tumeanza kipindi hiki cha Morning Shine mwaka jana tarehe kama hizi.
Yeah.
Kuna watu kwenye Biblia walianza mambo yao wenyewe kwa akili zao, alafu baada ya wakapoteza maisha. Tunasoma kwa Anania na Safira, walianza kwa akili zao, wakaanza kwa mambo yao, wakapoteza maisha. Lakini sisi tumegundua kwamba kila siku kunapopambazuka tuanze na Mungu kwa maombi, kwa neno Na tumekuwa hivyo na ndio maana tumefika hapa. Nikisema hivyo ninagundua kwamba kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu, lakini na watu wengi ambao wamejumuika pale, watumishi wa Mungu, wachungaji, na watu kadha wa kadha, kuhakikisha kwamba kipindi inakuwa vizuri. Tuna feedback za watu wengi wanasema hakika tumeguswa, tumesaidika. Kipindi hiki Lemwai kimekuwa na segment nyingi. Kuna mtu ambaye anataka kuburudika, anapata pale. Kuna mtu anataka kujua dunia inaendaje, anapata kwenye habari. Kuna mtu anaumwa, anapata uponyaji kwenye, yaani tuna vitu vingi kwenye hii Funguka. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na niseme tu kwamba Mungu awabariki sana watumishi na wachungaji ambao wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi leo. Ni mwaka sasa, wageni mbalimbali kwa nafasi zao kubwa, lakini wamekuwa wakifika na kufanya Morning Shine ikamilike, bila kuwasahau watazamaji wetu wote mnaotutazama kuanzia mwanzo. Mmekuwa mkitupigia simu, mkiandika message, mkitoa maoni, lakini wengine wamekuwa wakitumia mpaka pesa Lemwai na shangazi maokoto.
Muhimu sana. Maokoto.
Walijua kabisa kwamba kwanza wewe umejua kwamba nimeandika maokoto hapa.
Mimi sijui, maana ndo lugha nzuri.
Nimeandika kwamba unajua kwamba hawa watu hiki chombo bwana hakiwezi kusogea na kwenda bila maokoto. Kwa hiyo wakatuchangia. Yaani Mungu awabariki, watunze kabisa kabisa nyinyi na familia zenu. Lakini nashukuru uongozi wa ngazi za juu kwa kutuamini na kiongozi wetu Geoffrey Mulenga kwa kutokuwa mchoyo wa nafasi. Unajua ukitoa nafasi ukajua huyu mtu ana kitu fulani, ana uwezo wa kitu fulani, ukampa nafasi, hii ni kitu kubwa sana ambacho nimekuona kwa Geoffrey Mulenga. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa nafasi hiyo. Lakini watangazaji na warusha matangazo, makameramani wote waliojihusisha mwanzo mpaka sasa tuko nao wanaendelea, kiukweli ni moyo mkuu na niwapongeze sana sana kwa producer wa kipindi hiki. Mimi najua nafasi zao na naziheshimu sana. Lakini pia tunazindua leo mwaka mmoja wa kipindi cha Morning Shine ambao kilele chake ni next week, siku ya Alhamisi.
Itakuwa ni Alhamisi.
Jamani, hatufungi kipindi, lakini tunahitimisha tu hizi sherehe shamra shamra hizi. Tutakuwa na vitu vingi baadaye, nitawaambia hapa. Kama mkitaka kujua nitawaambia tumeandaa kitu gani.
Of course tunataka kujua.
Okay, mkitaka niulize swali.
Na pia mtazamaji anataka kujua.
Okay, hamna shida kabisa. Okay. Mwaka jana tarehe 28 mwezi wa pili kipindi hiki kilianza kusimama vizuri na tulianza na watangazaji ambao leo hawaonekani sana kwenye kipindi hiki. Na tulianza na Ayubu Shimba kama msoma habari. Tulikuwa na dada mmoja anaitwa Irene pia alikuwa anasoma habari. Geoffrey Mulenga huyu, lakini bwana join mara moja moja na tunamuona. Lakini huyu ndiye mtu aliyeleta wazo la kipindi hiki cha Morning Shine. Kwa hiyo hapo alipo nasikia sasa anajiproud kwamba kipindi chake kimesimama mpaka leo na kinaendelea.
Au kwa lugha ya Kiswahili amka uangaze.
Kwa lugha amka uangaze, asante sana. Sijui aliwaza nini mtu huyu, lakini tumedumu nalo. Tulikuwa na Jose Mashinene, huyu maarufu sana jijini Dar es Salaam, huyu kama mchambuzi wa magazeti. Mbona mmecheka hapo?
Unatakiwa unalikosea jina lake. Unatakiwa uanze na neno prof. Profesa daktari.
Hivi ndio hivyo.
Afya tipo hapa, nani anatulisha hapa?
Okay. Sasa unajua tulikuwa na Jose Mashinene kama mchambuzi wa magazeti, na kwa sasa tunamuona sana akifanya vizuri sana kwenye kipindi chake kizuri cha Afya TV. Tulikuwa na hosti anaitwa Jimmy Swas ambaye sasa hivi tunamuona anawika sana Jumamosi kwenye top 10. Jana alikuwa mzuri sana huu na bado anafanya vizuri kwenye nafasi yake top, yes.
Gospel Top 10.
Tulikuwa pia na mimi pia nilikuwa kama hosti na wakati mwingine kama co-host, baadaye nikarudi kwenye DBS na Choir Time, na kwa sasa ninasonga na kipindi cha Darasani, lakini nikiwa kama producer wa kipindi hiki cha Morning Shine. Tulikuwa na mahubiri, habari magazetini, face to face hii. Kwa sasa hivi tulibadilisha tunaita Funguka, lakini mwanzo ilikuwa face to face, yes.
Yeah. Ilikuwa inaitwa face to face. Kwa lugha ya Kiswahili ni ana kwa ana.
Ana kwa ana. Yes.
Lakini tulipewa nafasi ya kwenda kuonana na watu mtaani, ana kwa ana, anazungumza, anafunguka ya kwake, tukaona hapana, tuite Funguka. Yes. Lakini habari ya siku kwa sasa ni kama tulipunguza hiyo na kuwekeza ujazo pengine. Tulikuwa na sports updates na tukaiondoa na kuweka nguvu kwenye michezo hapo saa 2 usiku. Hapa alisimama mtu mmoja anajiita Kamavinga, mtaalamu wa dimba la chini, sijajua maana yake kwa nini alisema hivi.
Edo.
Oh.
Sita Kabumbu of course bado yuko pale na anaendelea kufanya vizuri sana.
Okay. Salamu kwake. Lakini mabadiliko yaliendelea na tukampokea Frank Lukoko kama msomaji habari, akaendelea hapo na akaachia ngazi pia na kuweka makazi katika uchambuzi wa magazeti mpaka sasa.
Mpaka sasa. Frank Thomas Lukoko, Frank Foko.
Lakini pia anafanya kipindi kizuri cha
Maadili.
maadili, utampata pale.
The next MVP.
Kabisa.
Hadi kufikia mwaka huu sasa tukawa na kijana mwingine machachari kweli kweli, na nakubaliana na mimi katika hili, anaitwa Eliudi Shangari kwenye kipengele cha uchambuzi wa magazeti. Usipocheka utanuna, usiponuna utajua mwenyewe hapo kwenye kipengele cha magazeti.
Tuko naye hapa pia leo.
Tuko naye hapa, mtazamaji amekaa kushoto kwangu hapa. Ni furaha kweli kweli. Lakini pia katika kuendelea kuboresha tuliongeza segment ya tone la ufahamu, ambapo wazo lilizaliwa na kiongozi wetu Geoffrey Mulenga na hosti wa kipindi MC Lemwai kutupatia jina la tone la ufahamu, ili baadaye na mimi nitakuwa na swali kwako kwamba kwa nini tunafahamu. Wakati huo uandishi wa makala hizi wa tone la ufahamu wakiwa ni Geoffrey Mulenga pamoja na Witness Mbise, na MC Lemwai akaachia ngazi pia hapa na kumwachia kijiti Zawadi Eli Petro katika kuendeleza tone la ufahamu, waandishi wa makala hizi wakiwa ni wale wale. Tusisahau kwamba baada ya mahosti hawa Ayubu Shimba, Jimmy Swashi na Witness Mbise, alikuja mtu makini pia MC Lemwai, na ameshikilia nafasi hii ya uhosti, na ninapotazama tu kwa haraka haraka ni kama hayuko tayari kuachia nafasi hii, na anafanya vizuri sana kwenye nafasi hii.
Kwa hivi karibuni.
Na mwendelezo hapo unaona.
Bwana.
Naona Mashireni anacheka sana.
Imempa umaarufu sana hii. Imempa umaarufu sana hii nafasi, na mimi nikupongeze sana kijana, unafanya vizuri, na ndio maana nafasi hii umeishikilia kwa sasa hivi. Sijaona ukiachia kijiti kwa mtu.
Mimi nipungue. Mimi nipungue.
Yesu ainuliwe. Okay, nini kitakuwepo katika kilele cha sorry.
Oi.
Pole pole pole.
Asante sana. Nini kitakuwepo katika kilele cha maadhimisho ya kusherehekea siku hii ya Morning Shine Day Alhamisi ijayo?
Hilo ndio la muhimu sana. Kabla hujasoma, kuna message hapa kutoka kwa mtazamaji pia mashuhuri sana wa kipindi hichi cha Morning Shine na vipindi vingine.
Okay.
Bila shaka unamfahamu Mchungaji Vedastus Mbamanyile kutoka pale Agizo Kuu Vikunai.
Na huyu ni mdau mkuu sana toka tunapoanza.
Yes, anasema shalom mgeni rasmi, mbona akaja na wapambe? Siku nyingine nafikiri alikuwa anataka kumaanisha hivyo.
Hawakuja na wapambe.
Sasa siku nyingine mnialike nimshikie kisu. Lakini amesema hongereni sana kwa kutimiza mwaka mmoja, kipindi kimekuwa baraka sana kwao, kwa maana ya kwetu wao.
Asante sana mchungaji Vedasto, wewe ni baraka sana, sio kwa TV tu na kwa watu wengine. Huyu unatambua uwepo wake, yani amekuwa ni mtu ambaye hakuna siku inapita akiwa nyumbani hajafungulia TV Morning Shine.
Pamoja na wengine ambao leo tunaweza tukawa hatujawataja.
Pamoja na wengine ambao na tutawapa zawadi. Nimeshaharibu.
Umeshaharibu, lakini lazima ungesema.
Nimeshaharibu. Nimeshaharibu.
Zawadi zitatolewa bila shaka.
Okay. Zawadi kwa watazamaji, tutakuwa na maswali hapa, watatutajia mada ambazo zimewahi kufanyika kwenye segment ya Funguka kuanzia mwanzo mwaka jana mwezi wa pili mpaka sasa. Mada ni nyingi sana, na ni ndugu yangu MC Lemwai, lakini akitaja na mada moja atakuwa amejipatia zawadi yake kabisa.
Ndio, ndio. Labda akatukumbusha pia na nani alikuwa mgeni.
Yes, iko hapa zawadi, lakini pia tutatutajia wageni ambao tumekuwa nao katika kipindi mada gani iliwafurahisha ama kuwajenga na kadhalika.
Pole sana.
Watakaopatia vizuri tuna zawadi kwao. Zawadi gani? Hii ni kikapuni.
Itabaki kwenye kapu
Hilo
Lakini zawadi ziko nyingi.
kwa lugha nzuri MC Lemwai tunasema donge nono.
Donge nono litatolewa kwa watazamaji ambao tunajua kusahau hawa wanatufuatilia na wako na sisi bega kwa bega, kwa tutoa zawadi hapo. Kwa hiyo nitoe wito kufuatilia sana vipindi vyetu vya HMTV, lakini usisahau kutia umakini na mkazo kwenye kipindi cha Morning Shine, usije ukakosa zawadi mtazamaji. Mwisho, kabla ya kukaribisha maswali kwa mahosti wangu walioko hapa, nitoe nafasi kwa wafanyabiashara au kama kuna huduma kuna nafasi chache za udhamini zimebakia hapa. Unaweza kusema nimeona toka asubuhi hapa kuna mtu namuona hapo na lindima lindima, unatudhamini sisi na sisi tunatangaza biashara yako. Unatamani kutuvalisha, karibu sana. Nafasi ziko wazi lakini ni chache sana. Tunaona kuna mtumishi hapa ameshawahi nafasi, anaitwa Pastor Lawa. Yeye ni asubuhi yeye utaona picha yake pale, utaona matangazo yake kwa sababu ameamua kudhamini kipindi hiki kwa uzuri kabisa. Utasema ni kwa nini yeye tu, basi wai, alafu Kama unataka kutuvalisha sisi kama tulivyopendeza hapa, unasema na mimi nataka wapendeze zaidi ya hapa kwa mkono wangu, ruksa kabisa.
Yeah, tumependeza.
Wewe nipigie tu, twanga simu yangu hapa 0766 84 6662. Nakupa namba yangu ya mkononi na maana yangu kabisa kama producer wa kipindi, muda wote unanipata hewani kwamba
Pole sana.
madam, nataka nidhamini kipindi cha Morning Shine. Nataka niwekeze nguvu zangu hapo. Natamani watu wavae hapo wapendeze kwa ajili yangu. Biashara yako tunatangaza vizuri sana na sisi tunapendeza kwa utukufu wa Mungu, lakini pia tunasikia kujipa kwa sababu yako. 0766 84 66 62. Tuyajenge vizuri kabisa kuhusiana na udhamini wa kipindi cha Morning Shine. Kama producer Witness Mbisa, sasa niseme tulifika mwisho. Sasa nyinyi mnaweza mkaniuliza maswali kama mna karibu, kama una swali au chochote.
Kuna swali sasa, mpe Eliud Shangali nafasi kwanza, anaweza kawa na swali. Mimi maswali naweza kawa sina sana kwa sababu vitu vingi vimejieleza hapa.
Yeah, of course madam amejipanga bwana, yani ametuacha tumeduaa yani sasa. Amemaliza yani, na kimsingi mama akiongea nani mwingine anaongea?
Namna.
Hakuna. Mama akiongea amemaliza, lakini mimi nitatamani kumuuliza kitu kimoja. Ametupa mustakabali wa tulipotoka, tulipo. Sasa tunatamani kufahamu ama mtazamaji anatamani kufahamu tunapoelekea huko mbeleni sasa nini tutarajie kikubwa zaidi, ukiwa wewe kama mbeba maono, kama producer, kama mwandaaji, mama mpishi ambaye upo jikoni umepika kipindi hiki cha Morning Shine kwa muda wa takriban mwaka mmoja sasa. Karibu.
Ingawa mwaka ulipoanza maproducer sikuwa mimi, nilikuwa mtangazaji, lakini niseme tu kwamba kwa kuwa tulianza na Mungu, safari yetu ataitimiliza, na kama mama ameshikilia nchi na inaenda sawa sawa, basi hapa ondoeni shaka, mko na mama pia. Na mama anajua mapungufu mengi ya ndani kwake, anajua hapa kuna kitu gani kimepungua, hapa niongeze kitu gani. Kwa hiyo nina vitu vingi ambavyo nimepanga kuvifanya hapa mbeleni, na naomba tu ushirikiano wenu mtazamaji, tutoe ushirikiano, toa support yako. Wadhamini wengi tunahitaji hapa, lakini kwetu tumepanga vitu vingi vizuri na vikubwa. Kama tu unaweza kufuatilia kuanzia mwanzo tulivyopiga step, tumepiga step mpaka tumefika hapa, kuna kitu unacho tofauti, basi tegemea mabadiliko makubwa mbeleni, makubwa sana sana sana.
Okay, na asante. Na moja kati ya kitu ambacho nimejifunza hapa bwana, kuna segment ambayo tunasema ni uniqueness, yani very unique.
Za pekee.
Yes. MC Lemwai, nimesikia madam aki recognize hapa, akizungumza kwamba umekuwa baraka kwa muda wote uliokuwa hapa, lakini pia moja kati ya kitu ambacho nakipenda binafsi, napenda masimulizi, napenda makala, storytelling exactly, yeah.
Storytelling.
Amezungumza sasa, wewe ndio ulikipa jina la Tone la Ufahamu.
Jina.
Hebu tuambie na wewe kwa ufupi japo. Ulikuwa unawaza kitu gani? Manake kwenye uandishi tunasema kwamba jina la kitabu lina sadifu yaliyopo ndani ya kitabu.
Yaliyomo.
Mtazamaji atakumbuka kipindi kile kwenye zile riwaya, mashairi ya Cheka Cheka na nini. Kwa nini Cheka Cheka?
Na mimi niongeze kabla hajajibu hapo kwamba nikuibie tu kasiri.
Lemwai?
Kuna mtu yuko hapa hapa aliniambia, bwana, mimi nimependa, kwa nini Tone la Ufahamu? Nimependa Tone la Ufahamu, mtu aliwaza nini? Alafu siku moja ni wewe umepata hilo jina. Lakini nimependa unavyoandika makala inavyokaa, nimependa alafu huyo na Tone la Ufahamu. Nikamwambia kuna jamaa hapo sasa leo nimwambia ni Lemwai.
Tone la Ufahamu.
Tell us MC, tunajua tone kuna watu huko wanasema kwa lugha ya Kisambaa wanasema ni drop.
A drop. Kiukweli mimi nimefanya, kabla sijafanya kazi na TV, nimefanya sana kazi na radio. Kwa hiyo nilikuwa nimejengwa pia na lugha ya picha.
Okay.
Lugha ya picha kwa maana kwamba unajua radio watu hawaoni, wanasikia.
Yes.
Kwa hiyo kimsingi unabidi uwe na maneno ambayo yanamfanya mtu kutengeneza picha kwa sababu haoni. Kwa hiyo huwezi kuzungumza tu lugha ambayo haimtengenezei picha kwa sababu kimsingi anakusikia, hakuoni. Kwa hiyo ni vizuri kwenye lugha yako ambayo unaitumia kufanya mawasiliano na yeye iwe inahusisha matumizi ya picha. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Tone la Ufahamu, neno tone kama tone, unaona, hata kama mtu anasikiliza radio Kuna picha anakuwa anaitengeneza. Mtu wa TV inakuwa ni rahisi
Yes.
Ni rahisi.
tu kwa sababu kwanza anaona na nalitamka neno tone, lakini pia anaweza akatengeneza imagination kwa sababu yeye anasikia na kuona at the same time. Lakini mtu ambaye anatazama, anasikiza radio, yeye atakuwa anasikia tu. Kwa ni vizuri ukawa na neno ambalo linamfanya aweze kutengeneza picha. Kwa hiyo the idea ni kwamba nilitamani kwanza tupate neno ambalo linaweza likawa lina imagination, kwamba mtu anaweza akaimagine. Na ukisema tone ni lugha ya Kiswahili. Unajua Kiswahili ni kizuri kwanza kwa matamshi.
Yes.
Ukiacha maneno mengine pia ukizungumza neno tone, it's a nice words. Ni lugha fulani nzuri hivi.
Kabisa.
Lakini pia nilizungumza tone la ufahamu kwa kuweza kujenga picha ya mwanadamu, kwa sababu ukizungumzia ufahamu unazungumzia maarifa labda tuseme, sawa, au elimu fulani kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo nilijenga picha ya yule mtu ambaye sasa anadondoshewa lile tone.
Yes.
Tone lazima liwe linatoka labda kama kwenye chupa linadondoka chini, au labda linatoka kwenye maji, linatoka kwenye kwa mfano bomba, alafu kuna chombo, kuna tone ya mvua.
Sehemu kwenda sehemu. Hata matone ya mvua sio yanatoka tu yanakuja.
Yani lazima kuwa kuna mahali linatoka, kuna mahali linakwenda.
Yes. Kwenda yes.
So mtu ambaye anatoa tone la ufahamu ni Habari Maalum TV, ni Morning Shine, sijui unanielewa.
Okay.
Lakini yule anayepokea ndio mtazamaji sasa, kwa maana ya mahali tone lile linakwenda kufanyaje, kutua.
Okay. Okay.
Sijui kama unanielewa hapo.
Mimi nakuelewa na nikupongeze kimsingi. Unajua nimekuwa nikizungumza hata hapa na Frank Lukoko nikimwambia MC Lemwai kuna siku sorry boss, kuna siku tutakuta jina lake kwenye geti jeusi. Unajua geti jeusi?
Kwa nini geti jeusi?
Unalijua geti jeusi?
Sini mbona niacha bwana.
Geti jeusi ni Ikulu pale.
Oh.
Unaweza ukakuta miongoni mwa teuzi zinazoendelea kufanyika sasa hivi.
Waache bwana.
Unajua sasa ile geti jeusi watu tumelipa jina kwa sababu pale ni sehemu tukufu.
Hivi yale majina yao yanaandikwa kwenye mageti meusi? Jina tu.
Ukifuatilia history. MC Lemwai mimi nakuombea kwa sababu kuna namna ambavyo unafanyika baraka, na mimi nakwambia sisemi exactly kama
Amina.
Ndo maana nikasema kwamba mwanzoni kwamba sioni akiachia ile segment.
wewe unakuwa role model ama nini.
Si nimekwambia?
Muhimu sana.
Huwa tunaachia lakini kijiti hiki ameoa, nitamwachia kijiti zawadi yenu kuhusiana tu, lakini hili hapana.
Yes, unajua nilichojifunza sasa?
Okay, tuendelee kwa haraka haraka basi kuna swali
Yes,
Sawa sawa.
lingine.
kwa kitu ambacho nimejifunza kwa vijana, tutulize akili zetu, tufikirie. Thinking beyond the human ability, wengine wanatumia msemo huo.
Of course.
Yani MC Lemwai ameleta ufikirishwaji, yani ufikirifu wa yakinifu na kuleta neno tone. Kwa hiyo ni vizuri na kwa mchango wa jamii yetu sasa hivi wanatazama tone, lakini pia producer kwako, nilipokuja hapa nilipewa bwana segment ya Funguka, lakini bosi akasema kijana wangu pale na kuona, naomba ukae pale. Na mimi kwa sababu hapa ni kama jeshini tunapokea oda. Funguka. Kwa nini funguka?
Okay, kwa nini funguka? Ni sehemu ambapo watu tunakutana na watu mbalimbali kwa ajili ya kutoa maoni yao. Kuna mtu mwingine ana kitu ndani lakini hana pa kwenda kusemea, hana, lakini tunampa nafasi ya kufunguka. Wewe funguka, sema, toa ya moyoni. Unawaza nini? Unafikiria nini? Tufanyaje? Toa maoni yako. Tutaita funguka. Wewe funguka tu. Let sisi tutamalizia.
Okay.
Zungumza.
Zungumza, funguka ya kwako. Yamefungiwa wewe funguka, fungua yatoe ya mwage. Yeah.
Okay.
Sawa, labda kuelekea tamati ya siku hii ya leo, tumekuongezea hapo kama dakika 30 kutoka saa 3 kamili mpaka saa 3:30. Tuna dakika 2. Chochote cha kuzungumza na mtazamaji ambaye anatutizama kwa siku ya Alhamisi?
Ingawa mmesahau kidogo swali. Kuna kama producer wa kipindi, kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa nyinyi wote ambao mmeshirikiana na mimi, akiwemo kiongozi wetu Geoffrey Mlenga. Siwezi kumtaja kwa sababu ametoka kidogo, ndio maana hamjaona akijoin hapa, lakini sisi hata huko alipo yuko na sisi na ametoa go ahead, fanyeni kwa sababu anatuamini. Na mimi niseme tu kwamba nimejipanga pia kufanya vizuri zaidi ya hapa, ingawa kuna changamoto nakutana nazo. Unajua sasa, unajua ukipika jikoni, mimi ndo najua ninavyoungua na sufuria na mafuta.
Changamoto hazikosekani.
Ehe, kwa watu wengine naumia, nafanya hivi na hivi afu na changamoto.
Changamoto, tamani tukuulize kwa habari ya changamoto.
Ehe, yani unakuta ninaweza nikamwandaa mgeni siku mbili kabla, alafu ukija siku yenyewe ya tukio mgeni afiki.
Sawa sawa.
Unaweza unajua Dar es Salaam hii, sema nafanya kusudi, mwingine anaambia ni foleni, Kipindi kinafika hajafika. Kuna vitu vingi nakutana navyo, lakini
Nafikiri siku pia tutakupa muda wa kutosha zaidi.
Yes.
kwa kweli yani mnipe tu kwa kweli nielezee.
Uelezee changamoto.
Lakini
Na bahati nzuri mimi kama nilivyosema awali kwamba mama ameanza na funguka, amefunguka vizuri. Ndio maana sisi tukala pause kwanza.
Leo ilikuwa kama tunapata breakfast.
Yes.
kwa hiyo ninashukuru pia nikifika, unajua ninapopika afu naleta mezani kama hapa, nyinyi ndio watu ambao mnasaidia kupakulia watu. Mngesema mbona hatupakui tufanye, mngeniumiza kidogo, lakini mnapakua na walaji pia wanakula.
Nyama.
Feedback ipo ni nzuri, na niseme tu kwamba kuna mazuri mbele, msichoke kutufuatilia, lakini ni nafasi yako ya udhamini. Zime kama nafasi tatu nahisi tatu hivi ambazo nimetoa za udhamini. Unajua ukidhamini pia na wewe bwana, afu kuna watu wako vizuri sana, Mungu amewabariki. Hebu tupendeze kama tulivyopendeza hapa. Unaona tuna shine.
Yeah.
Kipindi hiki wewe fanya kitu. Piga simu yangu tu muda wote.
Kwa mfano wafanya biashara eh?
Kwa hivyo kabisa, hata una huduma, hata una kanisa, hata una chochote wewe wekeza hapa.
Una shule yako.
Una shule yako, unataka tuifanyie matangazo, sisi tudhamini, tufanye kitu kwa uaminifu kwako sana.
Of course, lakini pia tusisahau kuwashukuru wadhamini ambao wamekuwa pamoja nasi kwa takriban mwaka mzima.
Kabisa.
Kuna shule mbalimbali ambazo naweza nisizikumbuke kwa haraka, lakini kuna Mkinga, kuna Ruo, kuna KKKT pale seminari Morogoro.
Kwa haraka. Tutaziweka vizuri siku ya hitimisho, siku ya Alhamisi.
Nafikiri tutapitia tuone.
Yeah. Lakini pia niseme tu zawadi zipo, na siku ya Alhamisi tutakata keki hapa, tutakuwa na keki, Geoffrey atakuwepo. Niseme tu atakuwepo, kwa hiyo tutakuwa ni siku nzuri sana. Tutakata keki, tutakula, tutakuwa na sare nzuri sana hapa, tutapiga vitu. Kwa hivyo muhimu sana, kwa hiyo msikose
Muhimu sana.
Yaani mwisho lakini kwa umuhimu niliposema neno zawadi umenikumbusha jina la
hapo. Vedasto, karibu sana hapa siku ya Alhamisi, tutakata vitu vizuri sana hapa, tutakuwa na zawadi kama nilivyokuambia. Fuatilia kipindi. Andika, tutakuwa na maswali, tutakuuliza. Wewe tujibu kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, tutakupa vitu vizuri. Unaweza kupata kitu kama hiki chenye nembo hii tu ukawa unatisha mtaani tu, mimi habari maalum. Vitu kama hivyo, yes.
Hatari sana. Bwana, sisi tunashukuru sana. Mimi nafikiri rudi tumpigie makofi matatu.
yes. Hapo tunafanya hivi.
Alafu tunafanya hivi.
Wow, thank you sana na kwenu pia.
Alafu kuna yale makofi mengine au unatamani tena makofi mengine? Kuna yale makofi matano, manne, matatu, mawili, moja. Unaweza kupiga hayo?
Twende.
Moja, mbili, tushirikiane mpige picha pamoja na Joseph Mashinene.
Mangapi sasa tuanze? Mangapi tuanze?
Matano, manne, matatu, mbili, moja.
5 4 3 2.
Lakini kwa haraka haraka.
Twende. Bado bana.
Mnadondosha maembe.
Twende.
Wow, mmetisha sana, asante sana.
Uwe na asubuhi njema mtazamaji wa Habari Maalum. Mimi naitwa MC Lemwai, zawadi ilipita nyuma kamera. Tumshukuru Rudi Shangali, Joseph Mashinene.
Kuna Atanasco.
Yuko Atanasi, Frank Lukoko.